Penzi la mwanadada Vanessa Mdee na Rotimi limezidi kuvunja rekodi za Vanessa Mdee toka ameanza mahusiano, kwa sababu Vanessa Mdee this time anaonekana akiwa na furaha sana toka amekuwa na mahusiano na bwana mkubwa Rotimi kutoka pande za Marekani. Vanessa Mdee alianzisha uhusiano na bwana Rotimi kutoka pande za Marekani, ilikuwa kama masihara tu, ambapo zilianza kuvuja picha kadha wa kadha kama ambavyo tumewazoea wasanii wetu wa nyumbani wanavyofanyaga. Picha zinakuja zinakuja, baadaye tunaulizana hivi na vile, baadaye ukweli unajulikana. Ilianza kuvuja picha ikimuonyesha bwana Rotimi yupo sehemu fulani hivi anakula bata, maeneo kama ya beach hivi. Ilitoka picha ya mguu, baadaye ikaja ya Vanessa ikaonekana ni same place, lakini baadaye Vanessa alikanusha na akaja kukubali. So this time ni mahusiano ambayo yanaonekana yako happy, wanaonekana wanafurahi. Lakini pia ikumbukwe kwamba Vanessa Mdee alianza mahusiano na bwana Rotimi baada tu ya kuachana na mtu mzima Juma Jux kutoka hapa Tanzania. Penzi la Jux na Vanessa Mdee ni moja kati ya penzi ambalo watu wengi walilipenda sana kwa sababu lilileta vitu vingi sana, ambapo walifanya nyimbo nyingi nzuri kwa pamoja, walifanya show na tours nyingi kwa pamoja mpaka watu wakawa wamewapenda na hawakuamini kama ipo siku wanaweza wakaachana, kwa sababu waliwahi kuachana wakarudiana, baada ya kurudiana wakaamua tena kuachana. So this time Vanessa Mdee anawakilisha Tanzania nje ya mipaka ya nchi, kutoka pande za Marekani, lakini pia Juma Jux hakucheza mbali, ameiwakilisha Tanzania pande za Korea akiwa na mwanamke wake ambaye alimpata huko. Juma Jux alitangulia kuonesha mahusiano yake kwenye mitandao ya kijamii akiwa na mwanadada kutoka pande za Korea, lakini kipindi hiko Vanessa Mdee V-Money alikuwa ametulia, hajaonesha chochote. Inawezekana Vanessa alikuwa anasubiri kuona kama Juma Jux anaweza labda kuwa hata na dalili za kurudiana na yeye kabla hajaamua na yeye kufunguka. Au unajua wanawake ni watu ambao hutongozwa sana. Inawezekana kipindi hicho alikuwa anatongozwa na bwana Rotimi kutoka Marekani, lakini alikuwa hajaconfirm, akisubiri bwana Jux aone atafanya maamuzi gani. Juma Jux pia amewahi kuonyesha kwamba Vanessa ni mwanamke ambaye alimpenda sana kwenye maisha yake, lakini pia aliwahi kukiri kwamba Vanessa ni moja kati ya wanawake ambao walipendwa sana na mama yake mzazi. So hatujui vipi kuhusiana na mwanamke wake alionaye sasa hivi, kama anapendwa sana au mama bado anatamani mahusiano ya Jux na Vanessa Mdee yaweze kurudiana. Hatuwezi kujua. Watu wanaweza kuachana hata mwaka, lakini inawezekana siku moja bwana Juma Jux akarudiana na Vanessa, kama ambavyo watu huwa wanasema kwamba inawezekana mpenzi wa Jux akitoka jela basi labda wanaweza wakarudiana. Lakini this time V-Money V Mtonyo yuko Marekani, anakula bata, anapali. Clip za hapa na pale, picha za hapa na pale zimekuwa zikiendelea. Hivi vitu huwa vinafanyika sana kwenye mitandao kwa sababu mtu anapofanya anakuwa na sababu zake. Sometimes Vanessa anaweza kuwa anafanya ili kumuumiza bwana Jux, lakini pia Jux anaweza akawa anaposti mapicha mengi ili kumuumiza bibie Vanessa Mdee. Hatujui kwa upande wao ni yupi ambaye anaumia sana au wote wameamua kuachana na hivyo vitu na wameamua kuendelea na maisha yao na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa mziki wa V-Money V Mtonyo Vanessa Mdee this time kwa hapa Tanzania kiukweli umedrop sana, kwa sababu si yule Vanessa ambaye tulimzoea. Alikuwa akidropisha ngoma juu ya ngoma, ngoma kali, vichupa South Africa wapi na wapi, lakini this time ametulia tu na bwana Rotimi pande za Marekani, japo kuna ngoma ambayo amekuwa ameifanya pande za huko Marekani na inasadikika inafanya vizuri pande hizo, kwa sababu Vanessa pia kwenye language ni mtu mmoja, ni moja kati ya bidada ambaye anaiwakilisha vizuri nchi yetu, anapiga Viingereza vizuri, ukitofautisha na wasanii wengine kama ambavyo Shishi Baby Shilole amekuwa akifanya Kiingereza kama jokes na kwamba kinamsumbua kidogo, lakini V-Money ni mmoja kati ya wasanii ambao wako vizuri na wanatiririka vizuri kabisa. Mahusiano ya Vanessa Mdee yanaweza kuwa yana mchango mkubwa sana kwenye mziki wake au kutokuwa na mchango, kwa sababu kitendo cha kuwa na Bwana Rotimi ambaye ni msanii anayefahamika sana pande za Marekani inaweza kumsaidia Vanessa Mdee.
kwa vitu vingine na connection za hapa na pale. Lakini pia ukiachana na Vanessa, kwa mdogo wake pia Mimi Mars inawezekana ikampa connection pia mdogo wake za huko nje, kwa sababu shemeji shemeji mara nyingi unajua muda wote tutegemee, inawezekana pia Mimi Mars akatoka na bwana mmoja kutoka pande hizo hapo za Marekani, kwa sababu mimi naamini pia Rotimi ana rafiki zake wengi tu kutoka pande za United States of America ambao siku moja wanaweza wakamuona Mimi Mars na wakatamani kidogo kwamba unajua kuna zile wanaume huwa wanafanya bana shemeji nini na vitu kama vile pale. So kwa sababu mpaka this time Mimi Mars hatujui anatoka na nani, lakini kubwa ni kwamba Vee Money V Mtonyo ameonekana kuwa na furaha sana na mahusiano yake na maisha yake ya sasa hivi anayoyaishi, au ukilinganisha na mwanzo kwenye mahusiano ambayo anayo. Simaanishi kwamba mahusiano aliyokuwa nayo na JUX hayakuwa na furaha, lakini haya alionayo sasa hivi anaonekana anayafurahia sana. Mara nyingi watu wakiachana huwa wanakomoana kwenye vitu vingi sana, lakini wanasema ukitaka kumkomoa mwanamke wako wa zamani, jaribu kuwa na mwanamke mkali kumzidi yeye utapokuwa na mahusiano mengine. Lakini hawa jamaa wamefanya kitu ambacho naweza nikasema wameamua kunyooshana, kwa sababu mmoja akaenda kuchukua dume Marekani, mwingine akachukua mwanamke Korea ambaye ni bwana Juma JUX. So haya ni mahusiano ambayo kwa sasa pia wazidi kuwakilisha nje za nje, kwa sababu tuna wasanii wengi sana wanaowakilisha Tanzania yetu nje ya mipaka ya nchi yetu. Namzungumzia RK for Real, Diamond Platnumz, lakini pia bila kumsahau bwana Ben Pol, lakini pia Diamond Platnumz ndo anaongoza chati kwa kuwakilisha nchi yetu kwenye mipaka ya nje, nchi kadhaa kadhaa kama tatu hivi. Moja kati ya vitu ambavyo anafanya vizuri kwenye hizo angles za mahusiano kama tunavyomjua bwana Simba. So kwa leo ni hayo tu kuhusu Vanessa Mdee, Vee Money, V Mtonyo. Kwenye microphone mimi naitwa Samba na hii ni Bongo Connect.